Uhali gani mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, kama ndo kwanza unajiunga nasi basi tafadhali subscribe ili usipitwe na story mbalimbali. Hapa tuna story kali kweli kweli. Jukumu lako ni moja tu, subscribe kisha subiri uendelee kupata story, lakini pia weka notification ili tu tukiweka story yetu basi unakuwa wa kwanza kuitazama. Tuna taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini ambapo mwanamama Gosiame Sithole mwenye umri wa miaka 37 amedhihirisha ule msemo ya kwamba ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Mwanamama huyu amevunja rekodi ya Guinness ambayo inafahamika kama Guinness World Records iliyowekwa na Bi Milian Halima Cisse ambaye alijifungua watoto 9 mwezi jana nchini Morocco baada ya kujifungua watoto 9, ambapo kiukweli alishangaza ulimwengu. Da, watoto 9 ikawa imechukua headline kubwa sana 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 na watu wakashangaa mwanamama huyu kujifungua watoto takriban 9 kutoka huko nchini Morocco. Hii ilikuwa ni mwezi Mei. Sasa ukiachana na hilo, mwaka 2021 umeendelea kuandika historia tena kwa miezi kuongozana. Ndani ya miezi hii miwili, mwanamama huyu pia kutoka Afrika Kusini ambaye anafahamika kama Gosiame Sithole naye amepata kujifungua watoto 10, hivyo amevunja rekodi iliyokuwa imewekwa na Bi Marian wa Morocco. Kwa mujibu wa ripoti ya Pretoria News imeripoti kuwa awali madaktari walikadiria kuwa huenda atajifungua watoto 6, lakini imekuwa ndivyo sivyo, na wamesema baadhi ya watoto walijificha kwenye mrija kimakosa ambapo haikuwa rahisi kuwaona, ambapo alisema mume wake ambaye anafahamika kama Teboho Teotetsi. Yeye amesema hayo yote aliambiwa na daktari baada tu ya kujifungua mkewe, ndipo akapewa taarifa hiyo. Kwa kweli si watoto 6 waliokuwa tumboni kwa mkeo, bali watoto ni 10, kwani watoto wengine walikuwa wamejificha kwenye mrija ambao haikuwa rahisi madaktari kugundua. Mwanamke huyo ambaye amejifungua watoto 10, ambapo 7 ni wa kiume lakini watatu ni wa kike, amefurahi sana. Amesema awali aliogopa sana juu ya ujauzito wake, lakini anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amejifungua salama. Hakika habari hii imeshangaza ulimwengu. Habari hii imechukua headline nyingi ambazo kiukweli zimekuwa ni za tofauti. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Msasa Online tulikuwekea taarifa hii na kukujuza kilichokuwa kimetokea juu ya taarifa hii. Kiukweli tukauliza, una nini cha kuambia ama kuiambia familia hii? Komenti zilikuwa ni nyingi sana kwenye posti ambayo tumeweka kwenye ukurasa wetu wa Instagram. Naomba nikusomee tu baadhi ya komenti ambazo watu walikomenti kwenye ukurasa wetu wa Msasa Online kwenye upande wa kule Facebook. Huyu anasema kweli naona Mungu ni mwema sana. Mwingine anasema ashukuriwe Mungu tu kwa yote, maana sisi binadamu hatuna cha kupanga zaidi ya Mungu peke yake. Mungu amtangulie zaidi mama aliyepata baraka maradufu. Ongera sana mama. Jamani, hakika Mungu ni mweza, ni mzuri wewe, Mungu wastahili kupewa sifa. E Mungu wangu, sifa zikurudie, uwezaye kutenda mambo makuu na ya ajabu. Mwingine anasema jamani, jina la Bwana lipewe sifa. Komenti ni nyingi sana. Komenti watu wameweza kutoa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kusema kwamba kwa kweli Mungu anashangaza. Mwingine anasema hao watoto hawakuwa na huruma kabisa, yaani 10 kwenye tumbo moja, basi Mungu awatunze wakuwe wamjue Mungu wao na wazazi wao. Kwa kweli ni habari njema, kila mtu ameshangazwa na taarifa hii kwa sababu ni taarifa ambayo inashangaza, ni taarifa ambayo ni kubwa hasa kwenye upande wa kiimani. Mwenyezi Mungu kiukweli amewezesha mwanamke huyu kupata watoto hawa na imechukua nafasi kubwa sana sana sana. Mwingine anasema hongera mama, manake si kazi rahisi, ilihitaji moyo na Mungu Baba. Jamani, Mungu ni mwema. Ni watoto, mi watoto wawili tu wananisumbua. Je, hao jamani, Mungu ana makusudi yake. Sina cha kusema zaidi ya asante. Kwa kweli comment ni nyingi sana. Hivyo ndivyo ambavyo imetokea katika taarifa hii. Hakikisha umekaa na sisi ili kupata taarifa mbalimbali. Tembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram, bila kusahau kule Twitter, kwa sababu kote tunakuwekea story kila muda, kila wasaa tuna story kwa ajili yako. Hii ni Msasa Online, tunasema Msasa kisasa zaidi.